Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii ni Tizo Media, Tizo leo Ekembe na Marimoko. As always man, niko hapa tu kukupa tu mombea. Unasema gani mbea na Marimoko, au sio bwana? Bwana, leo kidogo kuna issues za, unajua umbea wetu sisi waga unaambiwa ni umbea ambao una risiti, lakini niko tu kupatia habari ambazo ni za kidogo za kusikitisha, za kushtua. Naongelea the whole industry ya Coast, naongelea Coast region. Sanaa ya pwani imegubikwa, Kiswahili imegubikwa na biwi la simanzi bwana, baada ya kumpoteza one of the pioneers, ama one of the mdau kwenye mziki huu wa Mombasa. Naongelea bwana Bitoz Entertainment. Bitoz Entertainment ni mwana ama ni jamaa ambaye alikuwa sana anahusika kwenye sanaa hususan ya Coast, bwana, kwa kusambaza miziki ya wasanii wengi sana wa Coast wakati huo, wakati huo wa nyuma nyuma kidogo hivyo. Naongelea in terms of pushing videos. Kama utakuwa ama kama maybe ushaisikiza, kuna ngoma zingine za kitambo za wasanii wengi sana zilikuwa kila sikiano unasikia Bitoz Entertainment, Bitoz Entertainment. Walikuwepo jamaa wawili, kuna Backstreet Entertainment na Bitoz Entertainment. Hao watu walikuwa ni watu ambao wanasupport sana muziki ama wanasupport sana kwa njia hiyo, kwa sababu ilikuwa unaambiwa ilianza kama vile kuban CDs na vitu kama hizo, unajua. So kuondoka kwake, habari za kifo chake kilitufikia. Kifo chake ni kitu ambacho kidogo cha kusikitisha sana, kwa sababu yani kulingana na zile taarifa, kulingana na zile stories ambazo ziko mitaani, inasemekana kwamba jamaa alikuwa ameenda zake kujirusha kwa club fulani, sijui ni club, siwezi itaja club exactly, but inasemekana ni Taveta kule, lakini baadaye kwenye ile club kukazuka vurugu na ikapelekea jamaa kupigwa na chupa kwa kichwa, na baadaye ndo ikawa hivyo, yani hali mahututi kulingana na taarifa ambazo tumezipata zile za hapa na pale, kwamba jamaa alipigwa na chupa kichwani na akaenda hali mahututi akaanguka, na baadaye simu nadhani ilipigwa kwa mamake mzazi, akaeleza kwamba njoni mchukue mtu wenu, ameanguka, kuna ABCD na yuko amepelekwa hospitali fulani. Hizo taarifa kule, yani mimi naongea kuhusiana vile, yani kulingana zile stories ambazo ziko. Nasikia mamake mzazi, familia ndio akamchukua kumpeleka mambo ya matibabu huku na huku, lakini Mwenyezi Mungu akamchukua tu kwamba ni jamaa alizidiwa, na as we speak sasa ni marehemu Matuko naye Bitoz Entertainment. Pole kwa familia, pole kwa jamii nzima, pole kwa sanaa ama tasnia nzima ya muziki wa Coast na Kenya kwa industry kwa ujumla. Tusema poleni, poleni sana kwa sababu sote njia ni moja. Lakini nimeona baadhi ya wasanii wengi sana Mombasa hususan wanamwenzi, wanampost sana, yani kwamba ni zile ndio wanamuomboleza, unajua wanamuomboleza sana. So baadhi yao mi watu ambao niliona mwanzo mwanzo wakiposti, mmoja wao alikuwa ni Kalamoto ni cheki kaja kamaona akina APC Chiku Zeni, nimeona pia Dogo Richi, bwana akina Kidis the Jembe, unaona. So ni baadhi, yani wasanii wengi tu wamempost Bitoz pale, lakini mimi kwenye haya mahojiano, kwenye hii kipengee ama kwenye hii segment, nataka tu nipige baadhi ya wasanii ambao kama nitampata Kidis kwa simu atu maybe tusikie upande wake, maybe anamjua vipi Bitoz na habari za kifo chake alizipokeaje. Then baadaye nitamtafuta Dogo Richi na maybe kama time itaturuhusu pia tumtafute Kalamoto ili tujue hii story ikoje. So kwa line hapa nataka nimtafute Kidis the Jembe hivyo tusikie upande wake kama anamfahamu vipi Bitoz na ilikuwaje mzee. So Ngenje Kitaa, kama unanipata vizuri hapa itakuwa vizuri zaidi. Tuongee na Ngenje Kitaa, Kidis the Jembe aka mimi, tuko naye kwa line hapa, nataka kidogo tupige story mbili tatu hapa, sio bwana? Yeah, so mambo yenyewe ni kama haya hapa. Ngenje Kitaa, shika simu, shika simu, Ngenje Kitaa, Ngenje Kitaa, Kidis the Jembe aka mimi. Aka mimi huyo sijakaa ameenda live, maana huyu jamaa na live naye. Bwana Ngenje Kitaa, Kidis the Jembe.
Inakuwaje?
Swali inakuwaje bro?
Mungu anasaidia vipi? Umeshindaje bro?
Mimi nashukuru kubarida.
Ah, Mungu anasaidia mzee baba.
Bora saa so far so good. Niseme tu Kidis the Jembe, mimi sitaki niende mbali sana. Tuseme tu poleni sote kwa msiba ama tasnia nzima ya music industry ya Coast, eh. Baada ya kupata letwa gani kupigwa na pigo kubwa, yaani kupoteza mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwenye sanaa yetu, tunaongelea Bitoz. Labda kwa upande wako wa Kidis, nimeona pia ni baadhi ya watu ambao walikuwa wamempost ama Yaani wameguswa na msiba huu. Labda kwa upande wa Kidis maybe unaweza zungumzia swala kama hili, na labda wewe ulikuwa unamfahamu vipi I mean, not Backstreet, I mean Bitoz ulikuwa unamfahamu vipi, na maybe labda habari za kifo chake umezipokeaje mzee?
Yani kwa kawaida mimi sinaga tabia ya kuposti rest in peace yani.
Yeah.
Watu wanatangulia tunawaombea kimya kimya, lakini kumposti mtu yani inakuwa ngumu. Sasa huyu mjomba wangu yani huyu mama yake ni kama dada yangu.
Du.
Tulivyozoeana tulivyoshibana na Bitozi ni kama yani mjomba, yani mjomba wangu.
Ehe. Ehe.
Tozi tulikutana mwaka 2008
We.
akiwa Samalek pale.
Ehe.
Ana edit na bosi wake alikuwa anaitwa Nelly, mwanetu mwingine mshikaji wa Kichaga hivi.
Naam.
Na mkewe Meru yule. Sasa tulikuwa kama ndugu yani. Kwanza yani wale walikuwa kama kaka yangu na shemeji yangu, na yeye Tozi akawa kama mjomba wangu. Yani ilikuwa kama familia pale Samalek.
Ehe.
Kina Gates wanangu nini yani sasa yani hilo group lote hilo ndio miaka hiyo watu wanakutana yani.
Okay.
Industry ya mkupuo wa pili inaitwa hiyo.
Ehe.
Kwa hivyo mimi namjua kama Bitozi Shata, lakini bado nilikuwa namuita Simeone Mkirene kwa sababu Simon Elisha.
Mhm. Yeah.
Simon Elisha, kwa hivyo nilikuwa namuita Simeone Mkirene, yule jamaa alimsaidia Yesu kubeba msalaba. Kwa hivyo mwanangu sana, tumekaa sana, amenieditia, niko na DVD zake hapa, alinidesignia nikaprintiwa.
Ehe. Ehe. Da.
Nilikuwa nauza CD.
Okay.
Tujirushe, Tiletinywe, Penzi Langu, nyimbo 7 6 hizi.
Okay.
Amenidesign huyo Tozi, yani mtu wa kwanza kunidesign yani ili nijibandike kwenye nani ni Bitozi.
Oh, so kwa haraka haraka yule mtu ambaye alikuwa hajui Bitozi ni nani, alikuwa ni jamaa na na posters nini vitu kama hizo.
Tozi alikuwa na deal na mambo ya posters, editing, card za harusi nini kila kitu. Yani wao ndio the biggest hapa Mombasa miaka hiyo ya industry ikiwa inachangamka, inaanza kuchangamka.
Okay.
Ni mmoja waliochangamsha industry kwa sababu akaleta na ile Bitoz Baby Entertainment ikawa ni jingle, hata kwenye Tiletinywe iko.
Yeah. Yeah.
Alimix muziki wangu Bitoz Baby Entertainment nini, akawa anasambaza sambaza hapa na pale, lakini hakubezi sana huko.
Da. Okay.
Akawa anachukua wasanii mara nyingi, shaenda naye kazi huyo mara nyingi Mavueni wapi, tukatoka na Eric nani ambaye anajiita DJ Khaled sasa hivi, tukaondoka.
Da.
Nini, Tozi alikuwa mtu yani wa kujichanganya.
Okay.
Kwenye video ya Twajichanganya kamuoleo ya kwanza na Chapatizo, niko na viatu vya Bitozi, watu hawavijui, vina silver hivi.
Da.
Alinipa ndula huyu mwana, akanifundisha jinsi ya yani mdogo wangu yani ni mjomba wangu kwa mbali na umri na mbali tu, lakini alinipa ujanja, ananiambia mwanangu, hizi kamba unasafiri kesho unaenda Garissa, shona Jagwa, chukua ndula hii hapa fresh na noma ngenje ilinde poa. Nikamwambia kamba chafu, akaniambia hamna, akazifua akazikamua na kitambaa.
Da.
Yani mwana, yani huyu bwana sina deni lake kubwa isipokuwa maombi tu, nimwombea tu yani.
Bwana, bwana, bwana.
Mdogo wangu sana, hata Eko niliporudi Mombasa bwana, na mdogo wangu letwa Eko, tupige collab sawa, nitaongea naye Eko.
Ah.
Yani mwana si eti nimeongea naye mwaka juzi mwaka jana.
Eh. Oh, ni mtu ambaye umeongea naye mpaka hivi of recent, eh?
Keje mwanangu, niko Taveta na wanao huko, niko upande wa Tanzania. Sikiza Wachaga hawa, Wachaga wanachukua simu, tunakupenda nini?
Oh.
Yani aisee, wacha bana.
We. Na maybe labda sasa maybe tangu jana usikie kifo ama kifo chake mpaka sasa maybe ushaongea na familia vitu kama hizo.
Hapana, kwa sababu tuliongea na Gates na Gates ndio anafuatilia, tusiwe kila mtu anapiga pale tunawaumiza wale.
Yeah, of course.
Nilimwambia Gates, mgenge mzee, wewe sasa fuatilia tuambie, either tukazike lini yani mchango kwanza, mchango wa magrupu hapa hapana, mchango wetu kama industry uwe mmoja, na tujipange, kama ni tuchukue gari siku ya mazishi, sisi tuanze tukiwa tumeshatanguliza rambirambi.
Naam. Asante.
Kwa hivyo ilikuwa Gates ni mshtue leo mapema tu.
Okay.
Gates ndio nimempa huo nani Gates, kwa kuwa wewe ndio umeconfirm na mama mkaongea, basi wewe endeleza.
Okay.
Kwa hivyo nasubiri Gates aniambie way forward. Kina Kavale wamenipigia jana, watu wengi kina yani watu kibao nini.
Okay.
Kwa hivyo tu jamani, yani huyu twendeni.
Au sio bwana?
Binadamu tumeumbwa wasikia respect za mwisho, hata kama watu walikuwa hawampi respect, lakini akampa za mwisho Gates.
Au sio bwana? So ni kwa ni Taita huyo?
Au nani Mtaveta?
Oh, Taveta, unajua, oh, sometimes wanachanganyikiwa Taita na Taveta.
Taveta.
Okay.
Mamake Mtaveta, babake nafikiri, sitaki kuongea mambo mengi ya familia, lakini najua mamake Mtaveta.
Yeah. Shakuelewa. Bwana sawa Ngenje, mzee, sasa tuongee mambo mengi kwa sababu wajua pia ni mtu ambaye sasa as you speaking mtu ambaye sasa tuko naye, cha muhimu ni kumuombea tu.
Yaani hayupo. Cha muhimu ni kwamba tumuombee tu. Mimi nakwambia kama nilivyotangulia kusema kwamba sina deni lake, hatudaiani umwamba, tumeishi vizuri kama mjomba wangu, ni mimi ninachodai ni maombi tu hapa, nimuombee.
Yeah. Au sio bwana? Maybe neno moja la faraja kwa familia.
Neno moja la faraja kwa familia ni Mungu awape nguvu tu.
Yeah.
Mungu awape nguvu, Mungu katoa na Mungu katoa, tumuombee tu nani kijana yetu huyu, kwa sababu ndio maisha. Zamani ilikuwa watoto wanazika wazazi.
Naam.
Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, wazazi ndio wanazika watoto.
Noma mzee. Da.
Kwa hivyo familia, Mungu aipe nguvu, tutang'ang'ana hivyo hivyo na tutakuwa tunajulia hali hata kama mdogo wetu ametangulia mbele za haki, hivyo tu.
Au sio? Bwana, asante sana Ngenje, asante sana Ngenje, asante bro kwa muda wako.
Pamoja pamoja Tizo, blessed sana.
Wazi.
Amin.
Bwana huyo alikuwa ni Kidis the Jembe, anaongelea story ya marehemu Said Bitoz Entertainment. Umemsikia amesema kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kumpata viatu. And na show, anaenda akapiga show. Amedesigniwa posters ndio ajibandike kwa maana ajione kwamba Kidis pia ni mtu. Bitoz mazee, big shout out sana mtu ambaye yani Mungu yani bwana mrehemu yani popote alipo, Mungu ailaze roho yake kama peponi. Bwana dogo kidogo story yake pia tujue. Wako wengi lakini nataka tu tuchukue wasanii kama watatu hivi ndio tu tujue ikoje. Haya, kila mtu abidi turudi kwake baadaye. Sasa ni mcheki Dogo Rich mwanangu Rich hapa. Alafu tujue inakuaje, eh? Inakuaje? Bwana Rich Ri inakuaje bro?
Poa sana Tizo, vipi?
Shwari.
Shwari kaka, kwema?
Kwa wasema baridi Nairobi imekuweza ama ni mfungo mzee?
Ah, njeve mzee, njeve.
Ni kubaya.
Ni kubaya, lakini tunashukuru Mungu kama tunapumua tunahema basi alhamdulillah.
Au sio bwana? Bwana sawa, jana ama niseme ni jana ama ni leo, ni jana mida kama usiku usiku nilipoposti kuhusiana na kifo cha Bitoz Entertainment, ni wewe ni wale watu ambao walipatwa na mshtuko mkubwa sana. Ikawa unashangaa ilikuwaje.
Ah,
Labda kwa kifupi tu maybe unatuelezea umemfahamu vipi Bitoz na maybe unaweza mzungumzia ni mtu wa aina gani, na vile vile maybe labda habari za kifo chake ulizipokeaje mzee?
ya da ndugu yangu, yani nisiseme mengi, lakini Bitoz nimejuana naye zaidi ya miaka 12 iliyopita.
Da.
Yaani Bitoz mimi nikianza mziki kwa pale town pale karibu na kulikuwa kuna mahali fulani kulikuwa kunauzwa nguo famous sana, nimesijui ni Rockaway hapo nyuma yake kulikuwa kuna mahali yeye alikuwa akibanizi CD, anatengeneza maposta nini, alafu pia alikuwa na entertainment yake ambayo ni ya kusambaza nyimbo mtaani kama vile ma DJ anasambaza nyimbo.
Naam. Yeah, naam.
Kuna alikuwa anajiita Bitoz Baby kipindi cha entertainment, ambapo ngoma zetu amezisambaza sana.
Entertainment, kitu kama hicho. Yeah.
Yaani kwenye mwanetu ni kwenye industry kabisa, ni ndugu yetu, maanake ngoma zetu tukifanya ilikuwa lazima tumtumie yeye ndio ziingie mitaani, ambapo alikuwa yeye pamoja na Backstreet Entertainment.
Naam. Da. Yeah.
Kipindi hicho kuna DJ Bunduki, kabla hata kina VJ Chris waje.
Da. Okay.
So nimemjua long time, ni mwanangu.
Naam.
Akaja unajua maisha nayo tukapoteleana,
Naam.
alafu baadaye tukapatana tena.
Du.
Yaani amekuwa very close friend. Ushaona yule mshikaji ambaye haiwezi maliza siku mbili kabla mpigiane masimu.
Hey.
Bitoz kaka ni mtu ambaye mimi binafsi nilikuwa nikiwa na shida nampigia, ananisaidia, na yeye akiwa na shida ananipigia, tunasaidiana.
Da.
Sijawahi lalamika kwa kaka moja. Kama yuko nacho ataniambia Rich, angalia, angalia sasa hivi. Na mimi kama ninacho namwambia ndugu yangu umepokea, fresh.
Ona. Au sio?
So recently tumekuwa na ukaribu sana, yani ile ushaona ule mwanao, yani unajua kabisa mimi hii leo haiwezi pita, lazima atanipigia.
Lazima nipigie simu yeye. Da.
Sasa amekuwa mwanangu sana kwa muda huu ambao ni wa karibu mwaka moja na nusu hivi, na tumesaidiana mambo mengi sana. Sasa siku ya Jumanne Alinipigia. Oh, vipi mwana hapo? Nikamwambia poa. Vipi uko fresh? Niko fresh. Uko wapi? Ah, nimekuja home home kidogo huku, lakini kuna mesi fulani hapa nimeifanya.
Da.
Nikamwambia mesi gani? Ah, ambia washikaji wananidai so wananiletea so.
Oh.
Umeona?
Naam, naam.
Nikamwambia basi vumilia vumilia, ikifika mida mida baadaye nitakucheki, maana mimi pia siko fresh, lakini na mpango ambao nangojea baadaye mimi nitakucheki fresh. Akaniambia basi hamna noma mwana, lakini akaniambia ngoja mwanzo kipindi na kungoja acha nimpigie ring ring,
Okay.
kwa sababu mimi nilikuwa natembea mimi yeye na ring ring beach sana kule Copacabana.
Kabana, ya.
Akaniambia basi wewe mcheki mshikaji, maana si unajua mimi huwaga mwanangu ring ring sana pia mimi.
Okay.
Akaniambia basi poa, alafu wewe basi ukinini
I check.
utanicheki. Tizo bana, mimi baadaye nilimtafuta lakini simu yake ikawa haiendi through
Da, Jumanne hiyo.
Jumanne hiyo. Afa nikakuta atanicheki. Unajua sisi washikaji.
Ile kwamba labda anaweza kuwa amelala amezima simu vitu kama hizo.
Atanicheki maana alinipigia ni mida ya usiku. Ushaona? Akaniambia mwanangu atanipigia baadaye.
Naam, naam.
Mimi nami na shughuli zangu, unajua niko jiji huku na hustle hustle.
Naam, naam.
Kampuni yangu imenileta huku na kuna vitu nafanya. Sasa sikushughulika vile yani. Lakini kuna neno ambalo ni text mara ya mwisho kabisa. Kabla ni after kabla ni kabla after shanipigia akaniambia mwanangu da no, lakini mimi sikucheki sasa, baadaye ndo nakuja iona message sasa.
Ah.
Da mwanangu, jamaa atanitoa roho. Na sasa nilipost uliona. Sasa hiyo message naje kuta Tizo baadaye. Kumbe maybe mshikaji alikuwa kwenye situation noma, pengine anataka mimi nilikuwa nimsevishe.
Da mazee.
Na imenifunza sana kitu. Ushaona, unaona situation kama hizi zimenifunza sometimes ukiongea na mtu msikize kwa makini.
Sana mzee.
Kwa sababu hiyo message mimi imenitouch na najuta mpaka sasa hivi. Nasema maybe kile kitu alikuwa anahitaji maybe ndio kilikuwa kingemuokoa. Umeona sasa?
Mfano inaweza kuwa labda hiyo ndio ilikuwa ilimsave.
Mimi sijalala bro.
Eh?
Wala sijalala.
Wa.
Sijalala maana ni mshikaji wangu kichizi. Ni mshikaji wangu sana.
Hizo mzee. Hizo mzee, hizo mzee. Da. Da.
Sasa ndo ulipopost sasa Tizo ndo naja sasa nikashangaa, nikakuuliza, nikakupigia, nikakuuliza, mshikaji mimi naongea naye huyu hata hajamaliza siku ngapi eh?
Alinipigia nakumbuka niliuliza vitu kama.
Sasa ndo nikaenda kwa messages za WhatsApp kufungua bro, ndo nakutana na hiyo message bro.
Ah. Too late, too late.
Too late mwanangu, nakuta kumbe mwanangu amenitafuta, alikuwa yuko kwenye shida. Too late kakangu.
Hizo mzee. We. We.
Kama kuna kitu mimi kila mtu tu njia yetu ni moja Tizo, kwa sababu hata mimi ushaona una kitu na mtu hivi dakika alafu uje ukuta ameondoka.
Naam.
Mimi sijaamini mchizi wangu mpaka sasa hivi, yani sijaamini kabisa.
Hivyo sasa. Na maybe labda kwenye sasa hivi maybe so far ushaongea na familia.
Nimepigia watu kadhaa na nitatuma namba ya sister yake, nasikia yuko hapo huko huko Bamburi Bamburi huko, ambao niongee naye tujue ratiba za mazishi.
Okay.
Maana yule Muislamu pia.
Oh, Bitoz alikuwa Muislamu by the way. Okay.
Ndo najua leo pia mimi anaitwa Hamisi.
Ah.
Umenielewa sasa eh?
Shakusoma kabisa.
So mimi nataka na ngojea ngojea nijue itaenda vipi, tujue ratiba zake za mazishi, kwa sababu leo ni yeye, kesho ni mimi.
Yeah, of course.
Na
Na maybe ushajua maybe yuko wapi sasa? Mwili wake uko
yuko alikuwa kwao Taita huko.
swali kufia Taita huko huko.
Alikufia Taita. Yaani si unajua wanangu tuna hustle pia. Sometimes tunarudi manyumbani kwetu, maisha yako hivyo. Ukiona kidogo vile mwatano unarudi home kujitafuta.
Rudi home.
Kwa hivyo yeye alikuwa amerudi home kidogo.
Ah.
Ushaona.
Bwana sasa Rich, masa sitaki tu kutuongea mambo mengi sana, labda maybe neno moja kwa familia mzee, maana neno moja la faraja kwa familia.
Ila ningependa kuambia familia wawe pole, tuoni poleni sote, kwa sababu Bitoz alikuwa ni mtu ambaye Si unajua si wao tu kama familia, but ni wa kila mtu, kwa sababu amegusa watu wengi sana ambao tuko kwenye industry tunajua mchango wake.
Au sio?
Ushaona, kwa sababu mimi mara mwisho mpaka alinitumia posta, niko nazo hizo posta alinitumia, akaniambia Rich, sasa hivi mimi natengeneza posta, sasa usimpatie kazi mtu mwingine, tusaidiane sisi kwa sisi.
Naam. Da.
Niko nazo zile posta nilitengenezea bure kama sample, unaelewa eh?
Da.
Niko nazo sample ya kwamba Rich, mimi natengeneza vitu kama hizi, ukipata kazi na mimi nirushie.
Nakusoma mzee. Oh,
Kwa hiyo nimepoteza mtu wangu wa karibu, na ya Mwenyezi Mungu hayapingiki Tizo, ni kumuombea tu mahali ameenda alale pema peponi, na pia tujifunze kwamba tuko hapa leo, lakini kesho hasa pasi makazi yetu.
au sio?
Anything can happen. Kwa hiyo ni njia mwafaka kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe hapa you are not here permanent.
Of course kila mtu njia ni moja.
Ya kabisa ni funzo lile. Pia mimi nimejifunza mambo mengi sana kutoka na kifo chake.
Bwana sawa mazee, tuwe sote tuwe pole Dogo Rich, asante mazee kwa muda wako na maybe tutarajie kuonana inshallah katika mazishi yake mzee.
Kabisa kaka, shukran sana Tizo.
Ah, wazi wazi wazi. Bwana huyo ni Dogo Rich pia anatupa side yake ya story vinye walipatana na Bitoz. Mazee, yani ukisikia hii story pia mwenyewe unaweza unasikitika kwa sababu da inaumiza kwa sababu mtu anakuambia kwa sababu mtu ataongea naye tu hapa, ametoka tu kuongea naye. Alafu ndo hivyo tuko naye. Bwana nimepiga tu Kalamoto hapo nikampata yuko kidogo busy. Hebu acha nione kama nitampata tena kwa hii mara ya pili. Unajua sasa mida ya kufuturu, inaweza kuwa nilikuwa nafuturu. Alafu hebu acha nimjaribu tena Kalamoto Kiumbe kwa mara nyingine tena, nikimpata fresh, tukimkosa hii basi itabidi bwana tunaishi tu na Kidis na Dogo Rich. Bwana Kalamoto, kama uko tayari kwa kuongea sasa hii tena, nampigia tena Kalamoto Kiumbe.
The number you're trying to reach is currently busy.
Kuna saa
Please hold or call back later.
simu ya Kalamoto iko busy, lakini nadhani ushaona vitu ambavyo vipo kwenye historia ya Bitoz. Niseme tu kwamba ni vile tu yani mtu huwezi ongea mengi. Okay, naona Kalamoto anapiga simu. Unaona ushaona mtu anakupigia simu mhoji. Kalamoto anapigia simu mhoji. Bwana saa. Yeah.
Niaje?
Kalamoto inakuwaje bro?
Mungu anasaidia. Naona unipigia mara wakati sikuelewi.
Tumepiga simu mama mwanangu ameniambia uko busy, kajua iftari mida yake hii. Uko sawa?
Swali hata mfano wa kuswali kama taratibu.
Basi acha nikupigie mimi, maana mimi ndo mwenye mradi, acha nikupigie mimi sasa. Sawa, nakupigia. Bwana saa, huyu ni Kalamoto, acha tumpigie tu kidogo. Tujue story yake kuhusiana na Bitoz, kama anamfahamu vipi Bitoz na vitu kama hizo. Na mkao unanisikia vizuri?
Nakusikia ndugu yangu.
Naam, bwana, kuna hizi habari ambazo kidogo zimetutangulia mazee. Najua sasa tuko kwenye mfungo wa Ramadhani, maybe sifai kusumbua, lakini kwa sababu nimeona pia wewe ni mshikadau kwenye hii industry na hii kitu kimefanyika, ni mtu ambaye pia kwa industry pamoja na sisi na ni hali ambayo ni ngumu sana. Labda kwa haraka haraka tu, Kalamoto, unamfahamu vipi Bitoz Entertainment na maybe habari ya kifo chake umezipokeaje mzee?
Nikizungumzia Bitoz nazungumzia mtu ambaye amefungua riziki za wasanii wengi sana tu hapa Pwani.
Naam.
Amefungua riziki za wasanii wengi hapa Pwani. Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa YouTube bado haijashika moto ama ipo, lakini kwa wale ambao wanamiliki unajua ma Google na ma Gmail kipindi hicho, wakati kumiliki Gmail kipindi hicho ilikuwa sio rahisi hivyo.
Naam. Yes.
Ndio maana hususan watu wengi walikuwa tukifanya videos zinawekwa na wanaotufanyia ma videos zetu, unaona, kwenye akaunti zao.
Okay.
Yeah. Sasa huyu ndugu alikuwa mimi nikijua naye alikuwa yuko kwa mshikaji wetu mmoja anaitwa Nelly hapo Samalink hapo.
Okay.
Sasa mara nyingi ilikuwa tunapotoka interviews hususan Pwani FM pale, ilikuwa tukimaliza pale kama watu taka tuonane, hatuwezi kaa pale kwenye Pwani FM nje tukaonana, itabidi mwanangu basi utakuwa pale
Naam, naam. Naam.
Basi utakuwa pale Samalink pale. Sasa Samalink ilikuwa ni street nyingine maarufu sana kwa watu mashuhuri ama maarufu. Ulikuwa unaweza kuja ukamwona Kingston, utamwona Achikawere, utaona mara Joniskani, utamwona mara Gates pale, utaona mara Rojo Mo, utaona mara labda Chikuzee, utaona Kalamoto.
Naam. Naam.
Yani ilikuwa ni street fulani ambayo watu wengi ilikuwa tunatokea pale, tunatembea tembea, tunakuja kucheki cheki kina na kwa nini kina Nelly?
Leli alikuwa na Bitoz alikuwa ni Bitoz baby, Bitoz Entertainment. Walikuwa na uwezo wa kuchukua ngoma zetu kuzingiza mitaani. Kwa nia gani?
Naam.
Ilikuwa wasanii tunafanya videos tunaweka kwenye CD. I'm talking about kipindi cha HD, unaona?
Naam.
So high density quality na vitu kama hivyo. Ilikuwa tukishaziban pale tunamwachia yeye kopi kadhaa, anaziweka logo yake. Hiyo logo yake akishaziweka, alikuwa yeye ana distribute, anapatia matatu, ana distribute sijui kwa distributor kadhaa. Utakuta huko Mombasa, lakini video yako ishaonekana Taveta, ishaonekana Boda Moshi, ishaingia Dar, Tanga pale, ishaingia Malindi.
Naam.
Kwa sababu zama hizo alikuwa hakuna mitandao, so Bitoz alikuwa anaupiga mwingi sana kuweza kutusukumia kazi zetu.
Naam.
Same same alivyokuwa anatufanyia Backstreet Entertainment. Hawa watu wawili ni viungo vikubwa sana kwenye industry yetu, Backstreet Entertainment na Bitoz Entertainment.
Yeah. Yeah.
So sasa hii Bitoz ndo huyu ambaye ameondoka. Siwezi sema kwamba mi peke yangu ndo alifungua ama kutusaidia, tuko wengi sana.
Naam.
Nikiongelea kizazi hicho cha nyuma ambacho walikuwa mitandao bado sio mikubwa, tulihitaji mkono wa Bitoz vile vile kama vile tulivyokuwa tunahitaji posta za Matole na promota Tonya, tukiingia huko Hola Hola na wapi huko Magarini kufanya show ya milangoni.
Naam, naam. Yeah, sure. Yeah.
Yaani hii industry ilikuwa hivyo, industry ilikuwa iko Samalin, Posta, Pakistan. That's how industry was back in the day. So mimi kuposti hivyo ni kwa sababu jana nilipata simu kutoka kwa namba geni tu. Mimi si rahisi kushika namba geni. Sasa nilikuwa na sali, nikapigiwa kama mara tatu, baadaye nikashika. Kushika, oh, vipi nakuwa nikala moto fresh poa da fresh. Nilikuwa na ujumbe nikaona nikufikishie wewe, nafikishia wadau wenzako.
Uh-huh.
Ujumbe gani? Ndio nikaambiwa wamkumbuka Bitoz. Bitoz Nguli. Bitoz yake yake ingine ilikuwa ni Nguli. Ambao Bitoz huyu tunayemzungumzia alikuwa anaishi Barisheba, karibu na kwa Kidis.
Yeah.
Kidis, kama unaingia Barisheba pale, kuna nafasi moja unaingia, kulikuwa na banda la video pale. Ukipanda kidogo mkono wa, kama unaingia mkono wa kushoto ndio kwa Bitoz, ukisonga mbele kwa hiyo kabro unakuja kwa Kidis, unaona?
Naam, naam.
So mimi huyu jamaa akanielezea kama hivyo, ananiambia wakumbuka sisi kwa tunaishi huku nyuma, mpaka kuna time ulishakuja kwa Bitoz na kuna Kidis tukapiga mastori huku. Hata akanielezea design ambao hiyo sehemu naikumbuka. Nikamwambia nakumbuka bwana, vipi? Akaniambia basi mwanangu, mimi nimesikia Bitoz amedanchi yes. Kisa anaambia hatujapata ufahamu vizuri, lakini dhati yake ni kwamba kulitokea ugomvi tu huko huko Bundu, kwa sababu kuna muda Bitoz alibidi akwepe kidogo Mombasa aingie nyumbani huko, sio?
Ni nyumbani, yeah.
Sasa kuna sitofahamu zilitokea, anaponiambia huyu sasa huyu source, sitofahamu zilitokea, ikatokea amepigwa kama na chuma kwenye kichwa kwa nyuma, ambao ndio ilimpelekea mpaka akadanji akapoteza uhai na mauti ukamfika.
Oh, da. Wow. Naam.
So ni alivyoniambia mimi sikutaka kuamini moja kwa moja, nikamwambia haina noma, nimekusikia. Nikakata simu, nikachukua muda wangu kuyafikiria kwanza, alafu nikaanza kupiga piga simu kadhaa hapa na pale hapa na pale. Ndio baadaye simu zikawa ziko nyingi kwamba hata ukimpigia Bitoz mwenyewe anayepokea dada yake, na dada yake anaconfirm kweli ndugu amefariki. Ndio sasa mimi nikapata pia nguvu ya kuposti pale, ili mradi kuna wale ambao labda hawajajua hizo habari ili wazipate hizo habari, lakini siishie mtandaoni kwamba habari zimefikishwa hivyo, ila pia kuna baadhi yetu, nikiongelea mtu kama Mgenge ambaye pia alikuwa yuko kwenye simu hizi, tulikuwa tupiga na moja mbili, ni kwamba tumeambiana japo tusikize tupate mpaka taratiba zinavyoenda kule, kwa sababu sisi ndo mandugu kwenye industry, sisi ndo tumeishi kwa pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Mimi naweza kuwa simjui Mzee Bitoz, lakini labda Kidis na Bitoz walikuwa wako na ukaribu, ni ndugu.
Naam.
Mimi na Bitoz ilikuwa ni karibu ndugu. Kwa mimi ukiongea Bitoz nitakwambia story nyingi za Bitoz na kina Ivu, tulikuwa na Ivu wetu za Zumari kabla Ivu Mungai, unaona.
Naam.
So yeah, so that's how we know this brother. He was a good brother, humble, mchapakazi. Hakuna mtu yoyote anaweza sema negative about Bitoz. Trust me. Alikuwa na mambo yake yote, lakini alipenda sanaa.
Au sio?
Unaona?
Naam.
Jamaa fulani ukimuona na kastaa tayari matatu mrefu ameenda vizuri, swaga vijicho tayari anamoka. Alikuwa anatusaidia hata macheni tukitaka kufanya videos, unaona?
Da.
So he's a brother. So kitu ambacho kipo nadhani kikubwa ni tufuatilie, labda tupate habari za mazishi ni vipi, ili mradi wale watakaoweza, gari ziko, tuna drive wenyewe tuweze kwenda kule, hata kama hakuna kile kikubwa, lakini pia show love ni vizuri, kwa sababu tumeishi naye vizuri sana na he's one of us.
Naam. Naam. Au sio bwana?
That's the only thing I can say. Sina mambo mengi ya kusema, kwa sababu sio msemaji wa familia wala mimi sio msemaji pia wa habari hii. Hii habari imenipata kama vile ilivyokupata wewe ndugu mtangazaji.
Naam. Au sio bwana? Sasa labda maybe tu kwa sababu watoka kuongea mengi, maybe labda neno moja la faraja kwa familia.
Neno moja, kama mimi ningepata nafasi, mimi naomba sana tuwe miongoni mwa wale ambao tutaenda kwa familia kabisa, tuseme pole ya kuonana kuliko pole tu ya kusema hapa mitandaoni, kwa sababu mimi ni mtu mzima sana, na nikiishi na watu vizuri huwa najua uzuri wetu, kwa nini tunaagana, tunahudhuriana katika msiba.
Naam. Naam.
So lakini kwa haraka haraka tu mambo ni mengi, pia huwezi jua kama itafika ama itafika, lakini vizuri pia na niwape pole familia nzima Bitoz,
Naam.
marafiki, watu ambao walikuwa karibu naye, watu ambao wanamjali, watu ambaye ni majirani zake alikuwa hapo Barisheba na Kisauni kwa jumla, na vile vile pia kwa mama yake, baba yake kama wapo, ama dada zake nini, Mungu awapatie nguvu wakati wa huzuni ambao ndio umejitokeza kwanza mwezi mtukufu kama huu, na sisi ambao tuna imani za kusali na kufunga mwezi huu wa Ramadhani, basi dua zetu pia zipakatana na mikono yetu, tukimwombea dua na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ama madhambi ama amsamehe pale alipokosea, na pia amweze mpokea kama mwanaye.
Yeah. Sure.
Alafu pia ni safari yetu pamoja ambao sisi pia tutatangulia. Na for me imeligonga sana kwa sababu sasa hivi Januari nilimzika mzee. Sasa inapokuja nimemzika mzee Januari, haijapoa poa, tayari nimemzika mtu ambaye alikuwa namjua, japokuwa si ndugu kabisa wa damu, lakini ni ndugu wa kufahamiana katika biashara zetu.
Naam. Naam. Yeah.
So kimimi na feel kama ni pigo baada ya pigo. So na nakumbuka kabla yeye pia kuna mwingine pia alitoka ule habari zenu, ambaye ni mtu pia alikuwa tunamjua, tunafanya kazi kwa pamoja Little Theatre.
No, no.
So kimimi nadhani haya ni mapengo ya sanaa, mapengo ya industry ambayo itatuia vigumu kidogo kuziba, kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa katika sekta hii ya sanaa. Ila Mwenyezi Mungu yuko na sisi, na sisi kama sanaa, sisi kama wasanii ama watumbuizaji tuweze kujuliana, tusijuliane tu kwa wakati huu wa huzuni ama habari kama hizi, kwa sababu habari za vifo zinasambaa sana kuliko habari za mtu alikuwa na struggle kabla ya kifo.
Yeah.
Unaona?
Sema.
So ni vizuri sana tuwe tunajuliana, si kujuliana kwa sababu ya interview ama vipi Kalamoto njoo Burudani Experience sijui na show, tujuliane hata kwa mambo yetu ya kila siku, tuwe karibu. Kwa wale ambao unaona ukaribu wako utakuletea a positive impact, kwa sababu we are us. Mimi sijui.